Ikiwa kama njia mojawapo ya kuvutia idadi ya wanafunzi wa shule za chekechea katika wadi ya Kagaari Kusini, kaunti ya Embu, mwakilishi wadi wa eneo hilo azindua mpango wa lishe bora kwa wanafunzi. Akianzisha mpango huo katika shule ya msingi ya Ugweri, ambapo kilo 6,065 za unga wa uji ziligawiwa shule za sehemu hiyo katika hafla iliyoshuhudiwa na Gavana Cecily Mbarire. Mwakilishi wadi wa Kagaari Susan Nyaga alisema mgao huo utatumika kwa muda wa mihula miwili.
Siku ya leo napeana unga ya uji around 6,095 kgs. So kwa kila shule, sababu ni hii tamu iko na it is the longest, sababu nimepeana tamu ya kwanza na tamu ya pili. Kwa hivyo hakuna shule itaenda kununua unga ama sukari kwa sababu nimepeana ya tamu mbili na ndio watoto waweze kukaa shule. Ile ningetaka kusema ni wazazi tushikane pamoja, waanze kutokesha watoto na ndio watoto waongezeke.
Haya yanajia wakati familia nyingi zinahangaika na gharama ya juu ya maisha, huku zikishindwa kugharamia hata cha kuweka mezani. Mwakilishi huyo akiongeza kusema kwamba analenga kuendeleza mpango huo kwa sababu huwa ni vigumu kwa wanafunzi kusoma ikiwa tumbo hazijalishwa.
Tutafanya bidii tuone hata wao wamefikiwa na unga. Hii kitu imekuwa kwa roho yangu tangu mwaka wa 2014 na nikaona ni kitu ambaye inaguza wazazi wengi, maana watoto wengi wale wanatokanga mashinani wananga chakula, mwingine anatoka nyumbani hata hajakula hajakunywa. Nikaona ni vizuri ni engage hii kitu iwe kwa mashule.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire aliahidi kuangazia maslahi ya walimu wa chekechea kupitia kupandishwa vyeo na kuajiri wengine zaidi ili kupunguza mzigo wanaohudumu tayari, akiongeza kuwa serikali yake itatenga shilingi milioni 100 kwa hazina ya masomo katika makadirio yajayo ya matumizi ya pesa za serikali ili kuwawezesha wanafunzi wanaotoka katika familia za mapato ya chini kuendelea na masomo yao bila shida.
Weka 100 million ya basari na katika kila ward tutakuwa tunawapatia 5 million shillings. Kwa hivyo pesa ikiachiliwa na serikali kuu, sisi kazi yetu ni kuambia wazazi wa apply ndio tuweze kupatia watoto wao.
Fredrick Wambua, Undugu TV.